Leo ni kongamano la wanaume wanaita men's conference ambalo litafanyika hapa Nairobi, na wanaume katika eneo la Loitokitok huko Kajiado wamefanya kongamano kama hilo kuhamasisha jamii kuhusu mbinu za kuwalinda wasichana dhidi ya mila kama vile ukeketaji na ndoa za utotoni. Kongamano hilo liliandaliwa na mashirika ya kijamii lililenga kuimarisha juhudi za kuharakisha jamii inapata mafunzo ili kumwokoa mtoto wa kike. Martin Masai alikuwepo, Robert Masai alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila mtu anakaa gizani, hakuna.
Katika eneo la Loitokitok wanaume waliandaa kongamano kuadhimisha siku ya wapendanao. Hapa mjadala kuhusu namna ya kumlinda mtoto wa kike dhidi ya tohara na ndoa za mapema ulipamba moto.
Sisi kama wanaume, kama viongozi wa familia, tumekataa kila aina ya ukeketaji ya wasichana na kina mama katika jamii zetu.
Lengo letu moja ni kupasa sauti ili tupate future muhimu ya watoto wetu na future ya watu wote kwa ujumla, na tuweze kusonga mbele.
Lakini sasa tukiacha jambo hili, imepatia fursa wasichana wetu kuendelea kusoma hata kufikia kiwango ya watu wengine kufika vyuo vikuu, ambaye baadaye taifa hili litakuja kufurahia na hasa jamii ya Wamasai.
Wanaume hao wanasema kwa muda mrefu injili ya ndoa za mapema imekuwa ikishabikiwa, wao wakiachwa nje, na sasa ni wakati mzuri kwa wanaume kujadili namna watakavyosaidia wasichana kwenye vita dhidi ya itikadi potofu.
Nakumbuka kwamba hii ukeketaji ikifanyika, inafanyika kwa boma na mzee ndiye anapeana idhini kwa mke wake ama wake wake ukeketaji ifanyike, hata ikifichwa namna gani. Kwa hivyo kwa raundi hii tumeamua wacha sasa tuhusishe wazee na vijana. Maanake mzee akisema pale kwa boma hajakubali mambo ya ukeketaji kwa boma yake, mama hatafanya kitendo.
Na kama shirika la Hope Beyond Foundation tukishirikiana na Equality Now tunasema kwamba mwaka huu tunataka kuengage with men and boys kuhakikisha kwamba tunapiga vita mila ambazo zimepitwa na wakati.
Pia wanaume hao walitumia fursa hiyo kujadili maslahi yao, dhuluma wanazopitia zikijitokeza, baadhi wakisema licha ya kupitia dhuluma mikononi mwa wake zao ikiwemo kupigwa, wamekuwa wakisalia kimya, himizo likitolewa pase sauti.
Tulikuja kugundua kwamba wasee wanapigwa kule nyumbani na wasee wa report, lakini tulijaribu nyumba kumi kwa kuingia sana ndani yao, alafu tukaonelea kwamba wasee wanateswa na kuna report.
Ukiwa unapitia hali ambayo unaona ya kwamba unagandamizwa, zungumza. Zungumza na wanaume wengine, pia unaweza ripoti katika polisi, na kuna sheria ambayo inatulinda sisi kama wanaume.
Kitu ambayo imekosekana ni kwamba ya mawasiliano. Kwa hivyo wanaporudi katika tabia yao ya kuwasiliana na mzee kuchukua jukumu lake kama baba katika boma.
Kongamano hili ambalo liliwaleta pamoja wanaume zaidi ya 100 lilihusisha wazee kwa vijana, ambapo pia walishiriki chakula cha pamoja. Swala la uraibu wa mihadarati miongoni mwa vijana likitengewa muda kujadiliwa, ambapo serikali na wadau mbalimbali walitakiwa kuendeleza kampeni dhidi ya kero hii.
Sababu mzee akikataa.
Tofauti na kongamano zingine ambazo zinaandaliwa katika pembe mbalimbali ya nchi, kongamano ya leo katika eneo la Loitokitok ililenga kupasa sauti kuhusu dhuluma za kijinsia ambayo imekithiri katika jamii. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitokitok, Kajiado Kusini.